Kukumbusha kuwa basi tuendelee kuzingatia swala la usafi ili kuepuka milipuko ya magonjwa mbalimbali kipindi hiki cha mvua inayoendelea kunyesha. Wananchi wangu, naendelea kuwakumbusha kuwa kuelekea kipindi hiki cha ufunguzi wa shule, hakikisha mnawapeleka wanafunzi wote shuleni waliochaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari, kwa kuwa elimu ni haki ya kila mtoto. Epuka kuwaozesha watoto wa kike, epuka kuwaozesha watoto wa kike waliochaguliwa kujiunga na shule za sekondari. Epuka kuwaozesha watoto wa kike waliochaguliwa kujiunga na shule ya sekondari, kwa kuwa tutafanya msako mikali nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, kwa ajili ya kuwabaini wazazi wote watakaohusika na kuwaozesha watoto wa kike.
Mkaguzi msaidizi wa polisi Kanatus Kamihanda, kata ya Dutwa, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu, akihamasisha usafi wa mazingira kwa wananchi wa mitaa ya Dutwa ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko pamoja na kuwasihi wananchi hao kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kudhibiti uhalifu.
Napita kwa kukumbusha wananchi wangu, ndio maana napita kila mtaa kwa mtaa kukumbusha. Lengo sio kukamatana, lengo ni kupeana elimu, kila mtu aweze kuchukua nafasi yake. Swala zima nalosisitiza mimi ni kushirikiana katika kutuliza uhalifu. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, fanye doria kwa pamoja kuzuia uhalifu. Kama mgeni amekuja eneo hili afahamiki, basi tutoe taarifa. Basi kama unaona huwezi kutoa taarifa kwa polisi, basi kuna uongozi, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mabalozi wa nyumba kumi kumi, kuna wazee wa maarufu. Basi toa taarifa kwamba kuna mtu ameingia eneo hili, basi tuweze kumkamata na kumhoji vizuri. Kama ni mwema tunamruhusu akae, lakini kama sio mwema basi tunamchukulia hatua. Lakini pia kwa kipindi hiki cha mvua inaendelea kunyesha, basi tujitahidi katika usafi, tujitahidi katika usafi ili kuweza kujiepusha na magonjwa, milipuko ya magonjwa mbalimbali. Eneo letu halipaswi kuwa na magonjwa. Basi wananchi, hasa eneo hili tujitahidi sana katika hilo.
Sambamba na hilo, Kamihanda amewataka wananchi kuwapeleka shule kwa wakati wanafunzi waliofaulu na kuepuka kuwaozesha watoto wa kike wanaosoma pamoja na waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza.
Shule zinaendelea kufunguliwa, shule zinakaribia kufunguliwa. Basi wale wanafunzi wote, watoto wote waliochaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari, tuhakikishe wote wanaripoti shuleni haraka iwezekanavyo bila visingizio. Kumnyima mtoto haki ya elimu ni kosa kisheria. Lakini wazazi, niendelee kuwakumbusha, na nyinyi mkitoka hapa muwe balozi wa wazazi wengine. Huu ujumbe usambae kila sehemu kwamba ni marufuku kuwaozesha watoto wa shule, watoto wa kike ni marufuku kuwaozesha. Acha wasome mpaka pale ndoto zao zitakapokamilika, na atakayefanya hivyo basi sisi tutamkamata na tutamfikisha sehemu husika ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Wananchi, mmenielewa?
Samira Yusufu, STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.